Baada ya mchezo kumalizika, tulipata nafasi ya kupiga stori na Mboto na hiki ndicho ambacho amekizungumza Mboto.
2022 23 inatafsiri nini kwenu kama mashabiki?
Kwanza sisi tumeshinda kihalali. Hatuna mbambamba.
Hivi
Sisi sio mtu labda si mpaka miguu imevunjika vunjika, si mara, yani tunashinda goli, unaona kabisa Mwarabu anapambana na yeye anatafuta kushinda. Unaona kabisa Mwarabu anahangaika ashinde, lakini amekamatwa kila sehemu. Kwa hiyo ile pia nayo imetufanya tufurahi zaidi. Yeah.
Kwa namna ambavyo kabla mchezo hali ya hewa ilibadilika kiasi cha kufikia mpaka watu kaona mechi kama itakuwa ngumu zaidi kwa Young Africans kwa sababu uwanja utakuwa kidogo na maji. Kwako wewe binafsi kama shabiki ulikuwa na hali ya namna gani wakati ule, wakati mvua inaendelea kabla ya mechi?
Mimi sikuwa na shaka kwa sababu kocha Nabi kule ametengenezewa sehemu fulani, kuna dimbwi hivi kubwa. Wanacheza pasi ndani ya dimbwi. Kwa hiyo sijahofia chochote. Pasi wanazoweza kuzipiga kwenye dimbwi, tena dimbwi ni kubwa ambalo la mita kama 220. Sasa itakuwa pale Avic Town pana dimbwi kama la mita 220. Ni dimbwi kubwa sana na lina maji ambayo yana urefu wa, yani ukiingia unafika hivi. Lakini wao wanapiga pasi nzuri na zinafika. Haiwezi kuwa kidimbwi kidogodogo hata mita 2 akijafika. Kwa hiyo sisi hatukuwa tunahofia, na ile mvua wenyewe tulikuwa tunasema lete mvua. Yaani mimi katika nyimbo zangu nilikuwa naimba lete mvua, lete mvua, lete mvua. Muda huo sisi tukashangaa ikakata, lakini sisi tulikuwa tunataka tu mvua iendelee tukiwa tunacheza pale.
Monastir mmemlipa goli zake mbili ambazo aliwafunga kwenye mchezo wa kwanza. Hapana shaka ni kwamba kile kisasi mmekamilisha.
Ni kweli wanasema alkiswaso haku. Sasa sisi kisasi ni haki na tumerudisha kisasi. Tumeweza kucheza mpira mzuri, umeona kabisa kwamba watu wanavuja jasho. Yaani kwamba unatafuta goli mbili unazipata kwa shida sana. Umeelewa bwana? Yaani unaona kuna kitu fulani kinafanyika kwamba watu wanatafuta magoli kwa uhakika, kwa nguvu, lakini sio tu goli ili mradi ambalo mpaka inafikia hatua hadi wewe shabiki mwenyewe unashangaa tumepataje pale. Yaani kuna magoli yanafungwa mpaka unajiuliza tumepataje? Kama ndio uchawi hapana. Au nani?
Ndio kwamba itakuwa imetumika.
Inawezekana huenda ikawa imebaki kwenu wavulana. Aya. Sisi ndo tunaongoza kwenye kundi nafikiri sasa hivi, na au hamjasoma vizuri? Mmesoma vizuri. Kwa hiyo sisi mechi inayofuata ni mechi ambayo ya kwenda kukamilisha ratiba. Watu tuliopanga wakacheze, kwa sababu tuna kikao ambacho tunaenda kuongea na Nabi. Tunataka achukue ajaribu kuzungumza na CAF. Hata kama mashabiki wanaruhusiwa kucheza mechi, tupeleke mashabiki wakacheze mpira, wakifungwa goli 100, 200, 500, sisi kwetu ni furaha, hatuna shaka, hatuna hofu ya aina yoyote.
Wewe unataka namba pale Lubumbashi?
Kama tutaambiwa tuna nani, mimi naweza kucheza, naweza nikacheza. Kuna mashabiki wengine unaona watu wako wengi, wapo watu wanaweza wakacheza. Kwa hiyo nafasi iliyobaki ya kwenda kucheza na TP Mazembe sio lazima wakaenda kina Mwamnyeto kina nani, yani hakuna sababu ya kwenda kuwachosha hao wakati mashabiki tupo. Hersi mwenyewe ana uwezo wa kucheza mpira, nani Arafati, Ali Kamwe, nani Dinho, nani Dinho huyo? Privadinho wanaweza kucheza, Haji Sunday Manara. Kwa hiyo tunawaomba wakazungumze na CAF vizuri ili waone kama wanaweza wakapeleka mashabiki au viongozi wa timu kucheza mechi. Sisi kwetu itakuwa ni furaha sana, tutakuwa tumefarijika kwa kiwango kikubwa sana. Waende, sio lazima kina Mwamnyeto wakati mechi kule inachezwa, wao wakae sehemu hata wanywe, wale, waishi na maisha yao.
Kwa namna ambavyo ushindi ambao mmeupata hivi leo, wenzenu jana alimfunga mtu 7, watu wataraji labda mngejitutumua na nyewe mkasogea sogea kufikia zile.
Sisi hatushindi magoli yale, nafikiri ukiyafuatilia yale magoli, kwanza nilikuwa na mashaka kwamba CAF wasije wakayafuatilia, wakifuatilia tunaweza tukafungiwa.
Yaani kwamba ana ishara gani?
Tuachane na ile story. Mimi sioni sababu ya kukaa kuzungumzia watu ambao wewe unafunga. Sisi tuna point 10 mpaka sasa, tena tuko juu ya Mwarabu na tunaenda kupambana kuitafuta ya juu zaidi. Tukiona kama haina nani, kwa sababu tuna kikao kikubwa na Nabi, ndio hicho ninachokwambia kwamba tunaweza tukapeleka wachezaji ambao tukaenda hata sie nikakaa mimi golini au unaweza nikakaa namba 5, yoyote tunachagua tu. Mzee Mpili anaweza akakaa 11 kwa sababu Mzee Mpili uwezo wa kukimbia na mpira anao, ana nguvu, ana pumzi, anaweza akamzidi hata Morocco baadhi ya vitu.
Mzee Mpili anamzidi Morocco?
Haji Mpili
anamzidi Jesus Morocco.
Anamzidi. Sisi tunataka Nabi ana jeuri ya Kiarabu. Anakuonyesha kwamba ana uwezo wa kukufunga, alafu kuna watu fulani hawapo uwanjani. Aziz Ki amemweka benchi.
Amemweka benchi nane Mudathir Yahya Abbas. Bernard Morrison anaumwa, tunajua na tunamuombea mpaka kesho. Nafikiri mashabiki wa Yanga wasiojua wajue kwamba Bernard Morrison anaumwa, ana shida ya nyonga, ameumia. Kwa hiyo Bernard hayupo, Aziz Ki yuko pembeni, Jobu hajacheza kabisa, sijui Faisal hayupo. Yani tuna watu wao, yani ina maana kumbe hata mzee Mpili ana uwezo akacheza na akafanya kitu.
Yaani akikata wiki moja na Nabi hivi.
Ana wiki moja, kwa sababu Nabi akikaa na wewe sekunde tu akikuangalia tu usoni anakuambia hivi. Nafikiri unaona hata pasi anazozipiga hata Musonda. Musonda anapiga pasi huku anaandika, anajua kabisa nikitoka hapa nipige yenye nguvu ya kiasi hiki, sentimita hizi, kwa sababu Musonda amesomea sana physics na mathematics, mambo ya mahesabu amesomea. Ndio maana unaona hata akipiga pasi inafika. Nafikiri umeona goli la pili, ametoa pasi nzuri, pasi ya goli. Aridi ya Ucho amefanya alichokifanya, na baadhi ya wachezaji wengine siwezi kutaja kila mtu, lakini Nabi ni mtu ambaye ana jeuri ya ajabu haijawahi kutokea. Hizi ni dharau, na kama tukifika kwenye mwezi mtukufu akachezesha namna hii, hii ni dhambi ya uongo. Kwa hiyo atakuwa hajafunga kitu.
Na uongo ndani yake.
Kwa sababu ni uongo, yani kama naenda kuchezesha watu hao alafu wachezeshi hao, wanaenda kucheza watu wengine, ni dhambi ya uongo. Kwa hiyo kwenye mwezi mtukufu Nabi anaweza asifunge.
Hebu tumzungumzie Fiston Mayele ambaye wengi wanazungumza kwamba licha kwamba anafunga lakini kuna nafasi kama ambazo anataka kulazimisha kufunga yeye, wakati akitoa pasi zinaweza zikaisaidia timu. Watu wanaishabihisha na uchoyo upo ndani ya Fiston Mayele.
Mimi naamini forward anapocheza mpira yeye anaamua kupiga vyovyote vile. Ndio maana kama unakumbuka Ronaldo Dilima, Ronaldo babu. Sio Ronaldo huyu mjukuu, babu mwenyewe mwenye jina lake. Alikuwa anaweza goli liko huko nyuma yake, akipata mpira akigeuka anapiga tu. Akipiga umepaa poa, umeenda hivi. Ndio maana ya forward, piga. Yaani forward unatakiwa ujaribu. Ukishajaribu unaweza ukajaribu tano ukapata mbili. Ndio kama hizo, amejaribu kadhaa amepata moja. Katika moja ukiunganisha na la Musonda basi tunasondoka tu.
Kwa hiyo kwenye yale ambayo anayafanya Fiston Mayele anatimiza wajibu wake.
Anatimiza wajibu wake. Forward unatakiwa uwe hivyo, uhakikishe kwamba wewe umepiga tu. Yaani mpira likija wewe piga. Litakapoenda huko huko hata ikiwa wapi, wasimlaumu, asipewe lawama yoyote. Ila napenda kuambia watu sasa hivi tunaenda kwa ajili ya kuangalia Twanga Pepeta hapa Gwambina Lounge, wanasema ale Twanga Pepeta linogile mama. Kizunga mbele. Bwana asante sana.
Tuambie kwanza huko robo finali. Nyie kuna yoyote mnamtamani? Wenzenu walisema aje Mamelodi, aje Mamelodi. Nyie vipi nyie?
Wacha walopoke. Anaeropoka hivyo nani aje Mamelodi?
Jana mashabiki watu tunamtaka Mamelodi.
Kolo. Kolo.
Wanamtaka Mamelodi.
Mamelodi.
Mbona unacheka?
Nacheka kama mazuri. Oya. Mamelodi sio wa kuwatania. Yaani mimi nasema hivi, kombe naliona hili hapa.
Nyie Yanga Afrika.
Kama tutacheza mpira kwenye staili hii, tukacheza nyumbani hivyo, tukacheza kwake hivyo, kombe hili hapa.
Hamna wasiwasi.
Sisi tunalichukua kombe na tutamaliza hapo, tunaenda kuchukua na kombe la ligi kuu, tunachukua na kombe la FA, alafu tunaangalia nini tufanye. Kuna Ndondo Cup pia tumejaribu kumuomba bwana Shafi Dauda ili kama inawezekana timu yetu ipeleke. Tunatamani kila aina ya kombe yaje kwetu.
Haijalishi kombe gani.
Yaani haijalishi, kikishaitwa kikombe tu. Sisi tunaweka chochote. Wewe weka ugoko, sisi tunaweka chuma.
Shukrani sana.
Asante sana.